Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein, lakini moja kwa moja tuelekee huko Washington ambapo Rais Joe Biden anayemaliza muda wake ametoa hotuba ya kuaga. Rais huyu wa Marekani Bwana Biden amelihutubia taifa la Marekani kwa mara ya mwisho, ambapo ameonya kwamba nchi hiyo inakabiliwa na mfumo wa utawala wa matajiri walio na ushawishi wa kisiasa wanaotishia demokrasia, haki za msingi na uhuru. Akitoa hotuba hiyo, Rais Biden aliwaonya wa Marekani na kusema hakuna rais anayepaswa kuwa na kinga ya uhalifu uliofanywa akiwa madarakani na kwamba wanahitaji kurekebisha katiba ili kufanikisha hilo. Kadhalika amezungumzia juu ya majaji waliopitisha uamuzi wa kinga kwa marais wa zamani. Mnamo mwezi Julai, majaji wa mahakama ya juu ya Marekani walifanya uamuzi ulioungwa mkono na majaji 6 na kupingwa na watatu ya kuwapa kinga kubwa marais wa zamani dhidi ya kushtakiwa kwa makosa ya jinai kwa vitendo rasmi, hatua iliyoashiria ushindi mkubwa wa Donald Trump. Kadhalika ameonya kuhusu ushawishi usioweza kudhibitiwa. Biden pia amesema kuwa watu wenye ushawishi wanataka kutumia ushawishi wao usiodhibitiwa kupinga hatua ambazo zimechukuliwa kukabiliana na mzozo wa mabadiliko ya tabia nchi ili kukidhi maslahi yao binafsi kwa ajili ya ushawishi na faida. Kadhalika amewataka Wamarekani kutuliza joto la kisiasa katika wakati huu. Rais huyo ameongeza kuwa hawapaswi kushurutishwa katika kukatisha tamaa ya mustakabali wa maisha yao, watoto wao na wajukuu wao. Aidha ameeleza katika kipindi hiki cha ukuaji wa sayansi na teknolojia, hasa kuhusu suala la akili mnembe, Biden amesema katika enzi ya sasa ya matumizi ya akili hiyo mnembe, kwa maana akili bandia, ni muhimu zaidi kuliko awali kwamba kama taifa huru Marekani na sio China lazima iongeze ulimwengu katika maendeleo ya sekta hiyo. Kuhusu suala la kodi, Biden amesema lazima wafanyie marekebisho kanuni za kodi, sio kwa kutoa punguzo kubwa la kodi kwa mabilionea, lakini kwa kufanya waanze kulipa mgao wao wa haki. Rais huyo pia ameongeza kuwa wanahitaji kupata pesa zilizopatikana kwa njia zisizo halali zinazotumika kufadhili michango mingi ya kampeni na kuziondoa kwenye siasa za nchi hiyo. Biden pia ametetea rekodi ya sera yake ya kigeni licha ya mizozo inayoendelea. Ameelezea kuwa wanaendelea kuimarisha jumuiya ya kujihami ya NATO. Ukraine bado ipo huru na walipiga hatua mbele katika ushindani kati ya Marekani na China. Biden amewashukuru raia wa Marekani kwa muda wote aliokaa madarakani. Rais huyo anayemaliza muda wake katika hotuba yake kwa kuwashukuru raia wa Marekani amesema kwamba baada ya miaka 50 ya utumishi wake katika umma wa Marekani alipata ahadi na kwamba bado anaamini misingi ya taifa hilo ambalo nguvu na taasisi zake na mienendo ya watu wake ni muhimu. Aidha amewataka raia wa nchi hiyo kuwa imara na kudumisha imani yao kwa taifa hilo. Wakati huo huo aliwatakia heri na kusema anaipenda Marekani huku akimwomba Mola awabariki wote. Wachambuzi wameitafsiri hotuba ya Joe Biden kwa mapana zaidi. Hata hivyo, wametazama juu ya kile alichozungumza katika hotuba yake na wameeleza juu ya ushawishi usiodhibitiwa. Wachambuzi wanasema kwamba Biden ameeleza hayo kutokana na ukweli kwamba katika kipindi hiki chama chake cha Democratic kilichopigwa chini baada ya uchaguzi mkuu na watu wa Republican akina Donald Trump na wenzake, ambao kwa kiasi kikubwa inaonekana kwamba Trump amewakaribisha matajiri katika taifa hilo kushika nchi. Wanaona kwamba pengine katika kipindi hiki Marekani huenda ikaenda mbali zaidi kiuchumi na kushindana na mataifa kama vile Uchina ambayo inazidi kukua kila wakati. Kadhalika wamezungumzia juu ya uamuzi wa kinga marais wa zamani, na hapa pia akimgusa rais mteule Bwana Donald Trump kwamba katika kipindi ambacho alipaswa apigwe chini ni katika kipindi cha uchaguzi, kwamba Marekani isingepaswa kuruhusu rais huyo kuendelea kugombea kiti cha urais, akitaka baadhi ya sheria zirekebishwe hasa kwa kuanza na katiba katika kipengele hicho cha kuwapa kinga marais wa zamani, akimaanisha kwamba Bwana Donald Trump ni miongoni mwa viongozi hasa katika upande wa urais ambao walihudumu Marekani, lakini pia walikuwa na kesi za jinai ambazo kwa namna moja ama nyingine mahakama ni kama vile imezitupilia mbali. Aidha, wameelezea namna ambavyo utawala ujao ambao unakuja kuongozwa na Bwana Donald Trump, wakiamini kwamba Donald Trump tofauti na Joe Biden ataweza kutengeneza mazingira ya kutengeneza uhusiano na mataifa yote ambayo yalikuwa na uhusiano mbovu na Marekani, ikiwa ni pamoja na Urusi na mataifa mengine ambayo yalikuwa na uhusiano mbaya na taifa hilo la Marekani. Basi mtazamaji, endelea kutufuatilia. Hiyo ni hotuba ya rais wa Marekani Bwana Joe Biden ambaye anamaliza muda wake. Basi usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.